Asifiwe Mwokozi. Yesu,
Yesu ndiye njia ya uzima. Yesu ndiye njia ya uzima.
Yesu, oh Yesu,
Yesu ndiye njia ya uzima. Asifiwe Mwokozi.
oh Yesu ndiye njia ya uzima. Yesu ndiye njia ya uzima. Yesu ndiye njia ya uzima. Asifiwe Mwokozi. Imba Yesu,
Yesu ndiye njia ya uzima.
Yesu ndiye njia.
Yesu ndiye njia ya uzima.
Yesu ndiye njia.
Yesu ndiye njia ya uzima. Asifiwe Mwokozi.
Oh, Yesu ndiye njia.
Yesu ndiye njia ya uzima.
Yesu ndiye njia ya uzima.
Yesu ndiye njia ya uzima.
Oh Yahweh,
Yesu ndiye njia ya uzima. Asifiwe Mwokozi.
milele tutaimba haleluya. Milele tutaimba haleluya. Milele tutaimba haleluya. Asifiwe Mwokozi. Milele,
Milele tutaimba haleluya.
oh milele,
Milele tutaimba haleluya.
haleluya.
Milele tutaimba haleluya.
Haleluya.
Asifiwe Mwokozi.
Oh milele,
Milele tutaimba haleluya. Milele tutaimba haleluya.
haleluya, tutaimba oh milele yote.
Milele tutaimba haleluya. Asifiwe Mwokozi.
Uzima tumepata, oh kwa imani tumepata, kwa imani.
Kwa imani uzima tumepata kwa imani, uzima tumepata kwa imani.
Nisaidie na makofi mahali ulipo, tumsherekee Mungu.
Asifiwe Mwokozi.
Oh, uzima tumepata kwa imani.
Kwa imani uzima tumepata kwa imani, uzima tumepata kwa imani.
Oh, tumepata uzima, tumepata.
Asifiwe Mwokozi.
Oh, baraka tumepata
Baraka tumepata kwa imani, baraka tumepata kwa imani, baraka tumepata kwa imani.
kwa imani. Oh, kwa imani.
Asifiwe Mwokozi.
Wandugu, twende mbele.
Kwa imani, wandugu twende mbele kwa imani, wandugu twende mbele kwa imani.
Oh, twende mbele, twende mbele, twende mbele, twende mbele, mbele. Ani.
Asifiwe Mwokozi.
Oh, wahubiri, twende mbele, twende mbele, twende mbele, twende mbele.
Kwa imani, wahubiri twende mbele kwa imani, wahubiri twende mbele kwa imani.
Wahubiri, twende mbele, twende mbele kwa imani.
Asifiwe Mwokozi.
Oh, wahubiri, twende mbele, tusirudi nyuma, twende mbele, twende mbele.
Kwa imani, wahubiri twende mbele kwa imani, wahubiri twende mbele kwa imani.
Oh, kwa imani, twende mbele kwa imani.
Asifiwe Mwokozi.
Asifiwe Mwokozi. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hajafikia kupa maisha unayoyataka,
If you're married, your husband is not treating you that good, be settled.
tulia. Hawa wanaoshuhudia leo wana maisha si yale walioanza nayo.
Those who testify today that God has uplifted them.
Jifunze umwamini Mungu
Learn and believe in God of the founder.
mpendane, muwe na amani, ukiamini ya kwamba aliyewaokoa wale mimi nami ataniokoa.
Love one another and have peace, believing that whoever saved those other people there, he'll also save me too.
Lakini umejaa uchungu, ni mume gani huyu asiye mbele wala nyuma?
But you're full of sourness. Which husband is this? Who is destitute all days?
Hata hao wenye mbele wala nyuma walianza kuwa na nyuma na mbele wala nyuma walikuwa hawana,
Even those who are rich today, they were destitute one time.
lakini wakamwamini Bwana Yesu aliyekuja chini ya jua kuokoa wale wasio na mbele wala wasio na nyuma,
But they believed in the Lord Jesus, who came under the sun to save those who are totally destitute,
ambao walimwamini na kumkabidhi yeye fadhaa zao,
who trusted in him and dedicated unto him all their cares, who trusted in him.
waliomtumaini yeye. Haleluya. Anasema wamtumainio yeye hawatatahayarika.
Hallelujah. He says those who trust in him won't be ashamed.
Utulie,
Be settled.
utii, upende, uwe na amani.
Be submissive then. Love. Have peace.
Mungu wao hatupi mtu.
God of the Father will never take one out.
Haleluya.
Hallelujah.
Pale hujafika utafika.
What you've not attained, you'll attain one time.
Yale mema hujakuwa nayo utakuwa nayo kesho,
The good things you don't have today, you'll have them tomorrow.
ukijaliwa kumngoja Bwana.
If you're able to wait for him.
Lakini yategemea wamngojaje.
But it depends on how you wait for him.
Je, wamngoja ukitafuta utaua?
Are you waiting for him, seeking for godliness at the same time?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi uchukue hilo uende nalo, ujipime.
That is it. Take that to your own home.
Je, na roho ya kuridhika au ni wewe unayejichoma roho yako tu?
Weigh yourself. Do you have the spirit of contentment? Or you're one hurting your soul every time?
Mara umebisha nyumba ya yule, mara umebisha ndugu ya yule, mara umetembelea ndugu yule, mara umetembea kwa dada yule.
At times you're knocking in your neighbor's place. At times you're knocking in somebody's house. At times you're visiting one brother somewhere. At times you're visiting one sister.
Hata wachosha wadada wenzako au ndugu wenzako wakisikia hodi, ni nani huyu?
In fact, you are telling your fellow sisters or your fellow brothers, when they hear you knocking, who is this knocking here?
Mwambieni siku.
Oh, tell him I'm not there.
Umechosha, maana humwamini yeye aokoaye.
You've tired people because you don't trust in him who saves.
Haleluya.
Hallelujah.
Na utaishi hivyo mpaka lini?
And for how long will you be living in that conduct?
Jifunze yeye kumwekea yeye tumaini Mungu wao.
Learn to trust in him, God.
Unachelewesha baraka nyingi kwako
You are delaying so many blessings from him
kwa kutonyenyekea mbele za yeye aweze kuchukua fadhaa zako.
for not humbling yourselves under him who can take all your dismays.
Ndio Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake, ninyi msiwazewaze mtakula nini au mtakunywa nini au mtavaa nini.
That's why Jesus told his disciples, don't think of what you'll meet and drink or what you'll have as raiment.
Tafuteni kwanza ufalme wa Baba Mungu.
You seek first the kingdom of Father God.
Hayo ni mambo ya kuongezewa, ya kuongezewa, ya kuongezewa.
These are things to be topped and added unto you.
Ufalme kwanza muutafute, na hayo mtapewa.
The kingdom first, you seek for it, and the rest shall be given unto you.
Ufalme wa mbinguni amani na watu wote.
The kingdom of heaven, peace with everybody.
Ufalme wa mbinguni kupenda ndugu.
The kingdom of heaven, loving brethren.
Ufalme wa mbinguni kutii mume, kupenda mke.
The kingdom of heaven, being submissive and loving.
Ufalme wa mbinguni kuhesabu wengine bora.
The kingdom of heaven, esteeming other people worthy than you yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufalme wa mbinguni kuachilia.
The kingdom of heaven, letting it go.
Kila saa usiwe na neno na mtu hapa ndani.
Every time, have nothing against anybody in your heart.
Ni baba, ni mama, ni mume, ni mke.
Be it your father, your mother, your husband, your wife, peace.
Amani, huo ndio ufalme wa mbinguni.
That is the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu watafuta ufalme wa mbinguni, roho yako ina amani.
Because you're seeking for the kingdom of heaven, your soul is at peace.
Haya mengine ni maneno ya kuongezea.
Now the rest are things to be increased in you.
Mungu atafanya mlango huu.
God will just make a way.
Mungu wa mwanzilishi atafanya mlango huu.
God of the founder will just make a way.
Anasema hata hujaomba anajua haja zako.
He says before you pray, he knows your request.
Hujaomba anajua haja zako.
Before you pray, he knows your request.
Hata ukisema natamani hiki, utaona Mungu amefanya mlango,
Even if you say, I desire this, you'll see God making a way for you.
maana umemwekea yeye tumaini.
Because you've set your trust in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe una roho ya kuridhika?
Do you have a spirit of contentment?
Fadhaa zako wamkabidhi yeye, au mtu umetumainia wanadamu?
Do you dedicate unto him all your dismay? Or you're one trusting in human beings?
Umeweka tumaini kwa watoto wa mjomba wako,
You've trusted in your uncle's children
maana wao wana kazi kubwa kubwa, ni sawa.
because they have white-collar jobs. It's okay again.
Umeweka tumaini lako kwa wandugu na wadada
You've trusted in brothers and sisters
walio na kazi kubwa kubwa.
who have good jobs with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtaani hapo kwa majirani,
In the village, neighborhood,
sisemi usipige hodi kwa mtu.
I don't say you should not,
Ziko siku za kupungukiwa utasema hodi,
I don't say you should not knock in other people's doors. There are days you lack.
lakini mwekee Mungu tumaini.
But you trust in him, God.
Lakini wewe nia zako zote umeziweka kwa wandugu, kwa wadada, kwa nini, kwa nini?
But all your mind, you've said to brothers and sisters for you to provide.
Unajua wandugu wenye uwezo mahali popote walipopangwa, unajua ni wapi na wapi.
You know brothers who are rich, wherever they are, their locations in life.